Jina naitwa Edward Crispin Lugongo, ndio afisa tarafa hii ya Iyula. Ni kwamba tulikuwa tuna kikao leo cha kamati ya maendeleo ya tarafa, tumehusisha kata zote sita, lakini lengo letu kubwa ni kuona namna gani tunaweka mikakati ya kuhakikisha tunajenga maboma ya madarasa. Tuna upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa katika wilaya ya Mbozi, na mimi kama kiongozi wa tarafa ya Iyula nikasema nikishirikiane na viongozi wenzangu, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji pamoja na watendaji wa kata na vijiji, tuone namna gani tunaweka mkakati wa kuhakikisha tunapunguza au kuondoa kabisa tatizo la upungufu wa madarasa. Na kwa bahati nzuri tumeshakubaliana mpaka kufikia mwezi huu tarehe 25 mwezi huu wa 9 tumejipanga kuhakikisha upungufu wa madarasa na vyoo tumeumaliza kabisa, hasa kwa kuanza na ujenzi wa maboma.
Mheshimiwa John Simon Mwala, diwani wa kata ya Iyula. Kulingana na kikao cha leo ambacho nimekisimamia kama mwenyekiti wa kikao hiki, tumepeana maazimio ya mawili makuu, ambapo kuna azimio la kukamilisha ujenzi wa maboma, ambapo tunahitaji tarafa nzima ya Iyula wote tufanane, tuhakikishe kwamba tunaondoa upungufu wa majengo haya tulionayo, maboma tunayoendelea kujenga, na pia vyoo vianze kutumika tarehe 25 ya mwezi huu wa 9, ambapo itakapofika tarehe 30 ya mwezi wa 9, ambapo wilaya inahitaji ipate taarifa hizo, sisi tarehe 25 tuwe tumeshamaliza, tukishirikiana vizuri na afisa wetu tarafa ya Iyula na pia tukishirikiana na mwenyekiti wa halmashauri ambaye naye ni diwani ndani ya tarafa hii ya Iyula. Hivyo tuna uhakika wa kumaliza ndani ya tarehe hiyo 25.
Naitwa Mesia John Swela. Mimi ni makamu mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Mbozi, lakini ni diwani wa viti maalum tarafa ya Iyula. Kwa siku ya leo ni siku ya pekee. Kwanza tunamshukuru Mungu kutukutanisha na wenyeviti wetu na watendaji wa vijiji, lakini tumshukuru afisa tarafa wetu kipekee kwa shughuli ambayo ametuita kwa pamoja kutuunganisha kama wanatarafa ya Iyula. Mimi nimejisikia faraja sana kwa sababu haijawahi tokea tangu kwenye tarafa yetu kuitana tukakaa pamoja, lakini tukazungumzia maendeleo. Na tunatamani sana yani Iyula yetu iwe ni mpya tofauti na zamani walivyoiona. Na kwa sababu rasilimali tunazo sisi, sio maskini, tuna uwezo wa kulima, tuna kahawa zetu, tuna mahindi, kuna maharage. Kwa hiyo tunaamini watoto wetu wakisomea pazuri kama hivi unavyoliona hili darasa lilivyo zuri, ndivyo tunavyotaka madarasa yetu yote kwenye tarafa yetu yote yawe ni mazuri. Lakini natamani kuambukiza hii roho hata Mbozi kule kwenye tarafa zingine waige mfano wa Iyula kwa majengo ambayo yanajengwa kwa kasi na kwa siku chache. Na tuishukuru serikali, kwanza tumshukuru rais wetu kwa moyo wa kupenda kufanya kazi, na ametufundisha na sisi tumeshika kauli mbiu na tunaendelea kufanya kazi. Kwanza tu majumbani mwetu tunafanya shughuli na tunaendelea na ujenzi, lakini ukija kwenye shule, kwa sababu hawa ni watoto wetu, na amesema tuzae bila kikomo, kwa sababu tuna uwezo wa kuzalisha vyakula, lakini tuna uwezo wa kuwasomesha. Lakini serikali imetusaidia elimu bila malipo. Kwa kazi yetu sisi ni kuongeza nguvu kazi, kuhakikisha tunapoendelea kuzalisha watoto, lakini tunajenga shule nzuri zenye ubora na za yani zionekane kwa uzuri zaidi kuliko zamani tulivyokuwa tunaziona. Mimi natamani sana kwenye tarafa hii ionekane kama Marekani ndogo vile kitizama. Asante.
Naye umetufufua, umeturudisha kwenye hali ya zamani, umeturudisha sisi Wanaiyula kwenye hali ya mababu zetu, ya viongozi ambao tumewarithi madaraka. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na wenyeviti wenzangu wako ndani na viongozi mbalimbali, tunaamini afisa tarafa, hali uliyotuletea ndani ya tarafa hii, sisi tutakuunga mkono kwa 100% na tutafikia malengo uliyokusudia. Tunaamini, tunajua miezi kadhaa nyuma uliitwa na Mheshimiwa Rais, ulipewa maelekezo, umekuja kuyatendea kazi kwa 100%. Na wewe wasaidizi wako wa chini yako ni watendaji wa kata, si ndio? Nao waliitwa na Mheshimiwa Rais, wamepewa maelekezo, hawajapewa maelekezo wakae vijijini, wakae mjini kwa kulala vitandani, wakae kwenye maeneo yao ya kazi, walete maendeleo, watatue kero za wananchi na Watanzania kwa ujumla wake.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako.
Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.